Kwa hiyo kikubwa ambacho nakitoa maelekezo kwa mamlaka hii ya maji ya Kigoma, tunatambua kabisa kata za mjini ni kata 19 na zote zimefikiwa na mtandao wa maji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa isitengenezwe namna sasa ya watu kuchelewesha juu ya uunganishwaji wa maji.
Wa maji. Sawa sawa.
Utaratibu wa uunganishwaji wa maji unajulikana. Mtu ameandika, ameomba kwamba anataka kuunganishiwa maji ndani ya siku ngapi? 7. Anatakiwa apate huduma ya maji. Isitokee mtu kwa maksudi tu anaanza kuzubaisha miezi mitatu, miezi minne mtu apate huduma ya maji na kwa sio sawa. Kwa hiyo Mbike, jukumu lako sasa hivi ambalo sisi tunataka kuona ni kuhakikisha kila kukicha watu wanaunganishiwa maji, kwa sababu kata zote 19 zimeshafikiwa na mtandao huu wa maji. Hiyo ndio dhamira njema na rais ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kigoma wanapata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu umekuja hapa Kigoma Ujiji, lakini umekwenda mpaka Mwandiga. Wananchi wa Mwandiga nao waendelee kuunganishiwa maji. Lakini eneo lingine lazima uanze kufikiria mbali zaidi. Kigoma Ujiji watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Maji yamefika Mwandiga. Tuendelee kuexpand maeneo mbalimbali ili aweze kunufaika na ziwa hili Tanganyika. Kwa sababu huu ni mradi mkubwa toshelevu. Lazima ufike maeneo mengi ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Kigoma wanapata huduma ya maji safi na salama. Na haya ndio maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wana Kigoma wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama kupitia ziwa hili Tanganyika. Abasi ambao unasimamia huu mradi, nimeomba miezi mitatu. Nimeomba miezi mitatu kwa maana ya mkandarasi aweze kukamilisha hii kazi. Kiufupi tu hatutaongeza tena muda mwingine. Hatutaongeza muda mwingine, hii kazi lazima ifanyaje? Iishe ili tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo miezi hii ambayo tumeipanga ikikamilika, hatutakuwa na muda tena kuongeza. Kwa hiyo mbanane kuhakikisha kazi inakamilika, watu waweze kupata huduma hii muhimu sana.